Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni mwanadada, mwimbaji, tajiri, meneja, mwigizaji.
Meneja nani tena jamani? Mbona umeongeza kitu?
Wewe unamiliki studio hapa Bongo na wasanii pia unamiliki.
Ndio meneja. Mimi mkurugenzi wa studio yangu, sio meneja.
Hongera sana lakini.
Asante.
Vipi?
Alhamdulillah.
Unazidi kupendeza pendeza kama lilivyo jina lako kila siku. Ipi siri?
Mambo yanabadilika, bills zinaongezeka, familia inakuwa kubwa, pesa tunapata, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo ni lazima mtu unabadilika. Kuna kuwa una utofauti wa yule pendeza na pendeza huyu. Wewe mwenyewe ukionyesha wewe unaona wewe kweli kuna kitu kimebadilika.
Okay.
Yeah.
Lakini naona pia mafanikio kali yaliongezeka sana baada ya kuongeza urembo kwenye ulimi.
Hii mimi ni ya muda.
Kweli?
Mimi sio eti kwamba ndo nimeweka juzi, mimi ya muda. Yeah.
Okay. Sasa hivi naona unatupiga na vitu vizito kwa sababu nimeona umeanzisha series yako, sijui ni ya kwako, sijui. Na naona kuna wasanii hadi umewaweka mle ndani, tena wasanii wakubwa. Namuona Vanilla mko naye. Nipe story fupi kwanza, ilikuwaje hadi mkaanza kuigiza na ukamvuta Vanilla?
We baba we, utafanya nifukuzwe kazi. Ile series sio ya kwangu. Mimi ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Yaani mimi pale ni mfanyakazi kama aliko Vanilla, Mr. OG, pia ni mtu kama huyo, sio ya kwangu. Yes.
Ila kuna namna wewe mwenyewe unafurahia sana kumuona Vanilla ndani.
Yeah, kwa sababu tumetoka mkoa mmoja, mimi na Vanilla wote watu wa kanda ya Ziwa, watu wa Mwanza. Kwa hiyo nimefurahi kuona tunaipeperusha bendera ya Mwanza kwa pamoja. Yeah.
Ni mara ya kwanza tunamuona kwenye maigizo, lakini jamaa kama anaua sana hivi, utazani ni wa muda. Nini ambacho kinamfanya aperform well kama vile?
Nafikiri pia timu tulionayo inamsaidia vizuri. Ukiangalia mimi sio mwigizaji mgeni, kwa hiyo kuna vitu tukiwa nyuma ya kamera tunaelekezana kabla ya kufanya. And ni mtu mzuri, anakubali kuelekezeka, anafundishika, ndio maana mnaona anaua sana. Japo ni mara ya kwanza ila anaua vibaya mno. Yeah.
Pendeza bwana, mimi huwa nafuatilia sana Instagram page yako na huwa nasoma baadhi ya comments za wadau wako. Miongoni mwa picha ambazo napenda sana kuzipiga ni picha ambazo unajiachia, unajionesha jinsi Mungu alivyokuumba. Natamani kwanza utuambie, hivi kuna siri gani ya mabinti wazuri kama nyie kupenda kupiga picha mkiwa mmeonesha nyuma, yaani mtu aone maumbile yako au ulivyoumbika kwa upande wa nyuma?
Sio kwamba tunapiga picha kuonyesha. Hata hapa niliposimama na Yesu unaniona?
Ndio.
Si ndio? Ni vile tu huwezi ukapiga picha zote zinaangalia mbele, lazima utafute engo tofauti tofauti. Na pia wengine ni mabrand ambassador wa maduka ya watu ya nguo, kwa hiyo inabidi uonyeshe nguo ilivyokukaa kwa mbele, ilivyokukaa kwa nyuma. Kama sasa hizi Pendeza na product yangu mpya bado sijaitangaza, ni ya dawa za kuongeza shape na kupunguza tumbo, ambayo kila mtu anatamani kuwa kama mimi. Kwa hiyo lazima niwaonyeshe dawa zangu bana, nikigeuka nyuma mzigo huu hapo, nikisimama mbele ndo kama hivyo mnavyoniona.
Ulivyoongelea shape hapo umenikumbusha. Sasa hivi kumekuwa story mitandaoni kwamba bora mwanamke ukose akili mjini lakini uwe na shape. Hii inakuwaje?
Mimi naona bora uwe na akili, kwa sababu shape unanunua, ndo kama hivyo mimi nawauzia shape. Lakini ukikosa akili utanunua wapi? Akili za muhimu, shape zinauzwa tu. Yeah.
Wewe unahisi ni faida gani mbili ambazo unazipata ukiwa na shape?
Cha kwanza confidence, pili unavaa nguo inakaa, tatu yani kuna namna hivi ukinisimamisha mimi na mshepu wangu na kimbaumbao, kuna namna kimbaumbao anakuwa hana confidence. Sijui unaelewa? Yaani kuna namna tu inabidi wao wenyewe na DM zao nyingi, Pendeza watumia nini, Pendeza unataka kuwa kama na wewe, mbona mwanzoni ulikuwa mimi mwenyewe nilikuwa najishtukia Pendeza yule. Nilivyokuwa nilikuwa nikiangalia sasa picha zangu nakaa kama zifuteni basi. Unajua ile, lakini inabidi niwaprove watu kama mimi ndo huyo, ndio huyu sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa mwanamke ukiwa na shape mjini unajiamini sana.
Sana. Confidence inazidi maradufu.
Lakini vipi kwa wanaume, heshima pia inakuwepo au?
Kwa sababu mara nyingi wanaume wanakuwaga watulii kwa sababu ya mizigo kama hiyo. Sasa mtu kama una mzigo mzuri, una hela zako, unafanya kazi, mwanaume anakusumbulia wapi?
Okay. Lakini sasa kwa nini wadada zetu wa Bongo Movie ambao mmejaliwa shape na nini, mbona mnatuangusha sana? Kwa sababu mkuwepo na kawaida kushare sana mabwana, yani mna share share. Kwa nini?
Au wanaopenda kushare mabana Maybe hawana kinyaa, ni wachafu. Unajua huwezi ukawa unajielewa, unajiamini, unajua wewe ni mzuri, una shape yako, ukakaa una share share wanaume. Kwanza ni uchafu. Watu wengi wamekuwa waogopi uchafu, hawalindi afya zao, tunaelewa? Yaani wamekuwa ni kama vile wanahisi hakuna tena maradhi, hakuna tena magonjwa, yani wanasahau. Wanaona bora kukomeshana kuliko kulindiana utu. Unajua kuna kesho kabla ya leo. Kwa sababu leo na kesho mimi nachukua bwana wako. Sio kwamba kusema na mimi atatulia na mimi.
Bwana anaitwa DJ RJ, the DJ, the one and only in town.
Atatafuta mtu mwingine tena ataenda kuchukua, sababu wanaume wana tabia kujaribu.
Shout out to you guys, keep enjoying.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.